Haya ni maombi yangu kwako katika mwanzo wa mwezi wa 8. Acha Mungu katika mwezi wa 8 akakufanikishe katika kila kitu ambacho unakigusa na kukifanya. Acha nguvu za giza zilizokuwa zinakutesa miezi 7. Acha mwezi wa 8, mwezi huu unapoanza, nguvu hizo zikashindwa kwenye maisha yako. Mwezi wa 8 ni mwezi wa kuanza upya, ni mwezi wa new beginning. Nami nakutamkia mwanzo mpya kwenye biashara yako, mwanzo mpya kwenye ndoa yako, mwanzo mpya kwenye hatima yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lipreko shanda kleko pande kidosai aiglekombre tikosa katali abreto ligretoste mande sakate kango palakatush di brekete constivana legro shamba ndi iskopaya. Haijalishi ni biashara gani ambayo umeifanya kwa miezi 7 ikatoa hasara, na kutamkia kwenye mwanzo wa mwezi wa 8 kwa utaenda kuona matokeo, kwenda utaenda kuona faida katika jina na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Breton steka like close brandia legro shapa kateno stegre kombre la bada stela komble kida. Haijalishi mwezi wa kwanza mpaka kufikia mwezi wa 7 umekuwa ni wa mahangaiko, nami nakutamkia mwezi wa 8, go and rest pandi stoka taya. Mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa neema epa pata kombre tikataya. Mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa baraka teno za pande likritokatai. Mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa kuona matunda katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiria maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kama nabii wa maisha yako, ninasimama kama mtumishi wa maisha yako. Ninatamka transformation kwenye maisha yako, ninatamka transformation kwenye hatima yako, ninatamka transformation kwenye kila kitu ambacho nakigusa katika jina la Yesu Kristo. Natabiria maisha yako, natabiria maisha yako. Mwezi wa 8 huu ukawe ni mwezi wa neema katika jina la Yesu. Libros katange likrokapanaya lebrandos kapakatea libroshanda kalosi paya likretokaradadia konsa. Kila mapepo yanayosimama kinyume na hatima yako ninatamkia yameharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha mwezi wako wa 8 ukawe ni mwezi wa mwanga na taa. Biblia inasema yeye anaiwasha taa ndani yetu. Mungu akaiwashe taa ndani ya biashara yako. Mungu akaiwashe taa katika kila kitu chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.